Tunaendelea kama ambavyo punde tu tuliwasikia hapa Jamus ambao kesho watacheza na Yanga. Sasa hapa tuko na Yanga ambao na wao sasa watatueleza ni kwa namna gani wamejiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho baada ya usiku wa jana kupata matokeo. Sasa kesho watacheza dhidi ya Jamus. Tuko na kocha msaidizi hapa pamoja na captain wa Yanga. Tutazungumza kuelekea siku hiyo ya kesho. Coach, after yesterday victory against Jamhuri, so tomorrow you're going to play against Jamus. So how are you going to prepare for tomorrow's match? Welcome.
Thank you. We are preparing the same, like we play yesterday. When we come here, we say the player is the tournament, of course, but we are younger. We must play serious. If you see yesterday, the speed was very full with a lot of fans. The second game also tomorrow we'll preparing the same. We make many players who don't have time to play like yesterday. But seriously, we prepare the game. You know, if we win these two games, we are also qualified for us. The tomorrow game is very important for us and for the player also and for the fans also.
Kuna swali kwa kocha? Karibu sana.
Okay, Coach, you're welcome.
Yeah.
My name is Alhaji Zuberi from Ayoma TV. It's your first time as a technical bench to play this tournament.
Yeah.
Tell us, how have you saw it and how can make you to prepare your squad to the another competition like Premier League and CAF Champions League?
Yes, we are very happy to be here in Zanzibar with the wonderful stadium and also the wonderful fans yesterday. We continue our preparation. You know that we have 7 players in the national team. Many of them is going. Diarra is going also, Aziz Ki, also Pacome Yao, many players is not here. But we prepare very, very well. The player is playing yesterday, like my captain Mauya, like Jonas, like Skudo, like Clement, Ngushi, all of them played very, very good yesterday. It's a chance also for him to show us if he made it to play with Yanga. The preparation continues. The tournament is different than the league or the Champions League. But the important things, we know we have a good team, and also we continue to be serious. Until if it's the tournament in Zanzibar, we play serious like we play in the league or in the Champions League.
Haya, wanachukulia kwa umakini zaidi pia ya mashindano, lakini pia ni nafasi kwa wachezaji ambao pengine hawapati nafasi katika NBC Premier League. Tumewaona wengi sana ambao siku ya jana wamepata nafasi ya kucheza kama ambavyo mwalimu pia hapa ameweza kuwaelezea. Nakaribisha swali jingine kwa mwalimu. Nakaribisha swali jingine kabla ya kuhamia kwa captain. Na swali la mwisho, karibu sana.
Coach, Wananchi, I mean Young Africans fans, expect to see Okrah, Augustine Okrah, your new signing tomorrow. Have you planned to use him?
Yes, we have planned for him. We hope he's physically is okay. Because we have 2 games. We play tomorrow and after tomorrow. Sure, if we win today, we have 6 points. We are already qualified. Of course, the 3 games he will with us. He will play. Donc, the important things to say welcome to this player, and sure, the people, the fans will see him in the maybe not tomorrow, but the next game he will come, inshallah.
Bila shaka ni habari njema kwa wanayanga. Okrah watamuona hapa atacheza jana baada ya kutambulishwa. Mwalimu, asante, thank you so much. Karibu sana captain, ili uzungumze naye pia. Sawa, tueleze kwa niaba ya wachezaji wenzako, jana mmecheza, mmepata matokeo mazuri na Kesho pia mnacheza dhidi ya Jamus kutoka Sudan ya Kusini. Mmejitayarishaje kuwavaa Jamus siku ya kesho? Karibu sana.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza niwashukuru kwa mechi ya jana. Kila mmoja wetu naamini alicheza kwa kujituma zaidi. That's why ukaona tukawa tumepata mechi nzuri, performance nzuri, lakini pia na matokeo mazuri. Kwa kiasi kikubwa nadhani matayarisho yatakuwa leo baada ya jana kumaliza mechi. Naamini technical bench ataendelea na fursa yao ya kujaribu kuangalia nani ambaye ataendelea kuwa vizuri katika mchezo wa kesho. Lakini kwa sisi wachezaji naamini kila mmoja wetu yuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wetu.
Tumemsikia. Karibuni kwa maswali. Na karibu sana.
Zawadi, wewe ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha Young Africans. Kuna ongezeko la vijana wengi, wapo wapya kwa maana mchezaji kama Shehan, lakini pia wapo vijana wametoka kwenye timu B ambayo wanajumuishwa na ninyi kucheza kwenye mashindano haya kwa ajili ya kuongeza uzoefu. Ninyi kama wakongwe mkikaa nao wachezaji, nini ambacho mnazungumza nao ukizingatia tayari ni mashindano ambayo ubingwa ni heshima kwenu kama Young Africa?
Kikubwa ni kujaribu kuwa motivate sababu ni kitu ambacho na wao wanatakiwa wakifanye kwa muda mrefu. Sisi kama kaka zao tunajaribu kuongea nao, wakipata nafasi jaribu kutendea haki kwa sababu nafasi kama hizi huwa haziji mara mbili mara tatu. Ukipata nafasi ya kufanya vizuri, fanya vizuri. Tumia nguvu yako, tumia kila jitihada ambayo unayo, tumia akili yako. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia katika kila sehemu katika maisha yako ya upambanaji. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa, tuna fursa kubwa, jaribu kuongea nao, kuzungumza nao, lakini kikubwa ni kuwa motivate. Unajua ukimmotivate mtu anakuwa katika hali ambayo anakuwa yuko tayari katika kupambana. That's why unaona kila mtu jana ambaye alipata nafasi katika vijana wote, ulimuona kila mtu ana hali ya kuweza kupambana na kutaka kuonyesha kitu. Kwa hiyo sisi ni kaka zao, tupo kwa ajili ya kuwasaidia katika kila jambo.
Na karibu.
Zawadi, jana katika mchezo kulikuwa na magoli mengi sana katika hatua ya kipindi cha awali ama kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili magoli yakapungua na hamkuweza kupata hata goli moja. Labda wachezaji mmeambizana kitu gani hasa wakati mnaingia uwanjani katika hatua ya kipindi cha pili mpaka mmekosa hata kutia goli moja?
Kwa nafasi yetu tunahitaji kufunga magoli mengi, na magoli mengi hayachaguliwi kwa kipindi fulani, iwe cha kwanza iwe cha pili, lakini nafasi utakayoipata basi utakuwa umeifanyia kazi kwa kipindi hicho. Tulitamani tupate magoli kipindi cha pili na tulitengeneza nafasi nyingi, lakini nadhani ndio Mwenyezi Mungu alitujalia kwamba nafasi ambazo tulipata kipindi cha kwanza basi tuzifanyie kazi, lakini kwa kipindi cha pili Mwenyezi Mungu nadhani haikuwa riski kwenye upande wetu wa kuweza kuscore. Hakuna ambacho tuliambiana, hakuna uwezo kusema kwamba tufunge cha kwanza basi cha pili tusifunge. Lakini ni nafasi tu ambazo zilipatikana kipindi cha kwanza, Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata, lakini cha pili Mwenyezi Mungu nadhani alijitosheleza kwa wenzetu tusiendelee kufunga magoli mengi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo game ilibadilika kipindi cha pili, na naamini nadhani na wao walijaribu kujitathmini, that's why ukaona mechi ilikuwa kama imebalance kidogo.
Haya, karibu sana.
Wapinzani wenu kwenye mchezo wa kesho Jamus, na kocha anaweza kusaidia pia, mnawafahamu kwa kiasi gani?
Mie mwalimu.
Wewe na kocha pia.
Sasa utalijibu. Haya, kama unafahamu.
Kwa upande wangu kama mchezaji sijawahi kuwaona hata mara moja. Na nadhani kesho ndio itakuwa mara yetu ya kwanza kuwaona. Kwa hiyo nadhani tutawakabili kulingana na tutakapokutana nao uwanjani.
Sawa, nakushukuru sana Zawadi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, Au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Ah, Au nikamnyoshe huyu.
Kili kili. Panda juu. Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.